السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، إن الله عز وجل يقول في كتابه الكريم: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إخوة الإيمان، ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu na kutuonya waja wake juu ya hatari ya kumkhalifu mtume wake alayhi salatu wassalam. Wadhalika li'annahu tabaraka wa ta'ala anzala ala ibadihi alkitab wa wakkala nabiyahu alayhi salatu wassalam bayanahu wa idahahu. Allah jalla wa ala yeye amemteremshia mja wake Mtume Muhammad alayhi afdalus salati wa atammu taslim kitabu al-Quran ili awabainishie waja na awawekee wazi malengo yake Allah subhanahu wa ta'ala kwenye yale aliyoyakusudia kwenye kitabu hicho Al-Quranul Azim. Faqala rabbuna subhanahu wa ta'ala an dhalik: wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun.
Ewe Muhammad, tumeiteremsha kwako wewe Qur'an ili uwabainishie waja, ili uwabainishie watu yale yaliyoteremshwa juu yao. Huu ni wajibu wa Mtume alayhi salatu wassalam, na ni wadhifa aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kukibainisha kitabu chake tabaraka wa ta'ala na kukifahamisha kwa waja wake. Hivyo hayakuwa mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam isipokuwa katika kuibainisha Qur'an. Walidhalik wajaba ittiba'uhu watamassuk bisunnatihi, kwa sababu hiyo imewajibika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na imewajibika kushikamana na sunna zake alayhi afdalu salati wa atamu taslim, kwa kuwa zote ziko katika kukibainisha kitabu cha Allah, muongozo wa waja wake. Alif Lam Mim, dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hiko ndicho kitabu cha haki, hapana shaka ndani yake, na ni muongozo kwa waja wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanabi alayhi salatu wassalam huwa almubayyin, Mtume wetu alayhi salatu wassalam yeye ndiye mbainishaji, wa muwaddihu lah, na ndiye mwekaji wazi wa hiki kitabu, liyu'rafa muradu rabbih, ili yapate kufahamika makusudio ya Mola wake subhanahu wa ta'ala ala ibadihi, kwa waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala juu wa wadhifa huu mtukufu aliyompa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amemsifu salawatullahi wasalamuhu alayhi juu ya kuusimamia kwa ukamilifu kama vile alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah jalla wa ala, walau taqawwala alayna ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. La wangelituzulia Muhammad akatusemea yale ambayo hatukuyasema sisi, basi tungemuadhibu kwa adhabu kali. Wa hatta tuwfi alayhi salatu wassalam ولم يصبه شيء من هذا الوعيد دليل على حق قيامه ببيان ما أراده الله سبحانه وتعالى في كتابه وأدائه لأمانة ربه تبارك وتعالى في رسالته. Mpaka kufariki kwake salawatullahi wasalamuhu alayhi akiwa salama pasi na kupatwa na chochote katika makamio haya ya Mola Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hoja ya wazi juu ya kusimamia kwake alayhi salatu wassalam wadhifa huu na wajibu huu aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, tena kwa ukamilifu wake. ومصداقا على ذلكم عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه، katika kulithibitisha hilo Allah jalla wa ala anasema pia katika kitabu chake kitukufu, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Leo hii nimeikamilisha kwenu ninyi dini yenu na nimeridhia kuwa Uislamu ndiyo dini ya haki. Kukamilika Uislamu katika mikono ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam dalilun wadih ala adai rasulina sallallahu alayhi wa alihi wasallam biwajibi rabbih. Huu ni ushahidi wa wazi juu ya kusimamia mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam lile aliloamrishwa na Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala, nalo ni kuibainisha Qur'an na kuiweka wazi kwa waja mpaka ufahamike muradi wa Allah subhanahu wa ta'ala katika sheria yake. Ibadallah, baada ya hayo amewajibisha Allah subhanahu wa ta'ala kumfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Kwa sababu maisha yake, matendo yake, kauli zake zote zipo katika kuibainisha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fawajaba ittiba'u, inawajibika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala amelifaradhisha hilo kwa waja wote, jamii thaqalain aljinn wal ins, wote ni wajibu juu yao kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watamassuk bisunnatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an akikanusha iman kwa yule ambaye hataki kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala hayuko tayari kufuata muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala kuhukumiwa kwa sheria ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fala wa rabbik, yaqulu tabaraka wa ta'ala, fala wa rabbik la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Ninaapa kwa Mola wako, hawatafikia ukamilifu wa imani mpaka wakufanya wewe Muhammad kuwa ndio hakimu. Wa hadha fi hayatihi wa nabqa bi sunnatihi alayhi salatu wassalamu ba'da wafatihi, mpaka wajisalimishe katika mafunzo yako, kisha wasipate katika hilo uzito, dhiki yoyote katika nafsi zao, katika yale ambayo utawahukumu wao na zitawahukumu sunna zako, na wajisalimishe kwako wewe kujisalimisha. Kadhalika yakulu subhanahu wa ta'ala, akiwaambia waumini, wayunadihim bismi al-iman, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah, enyi ambao wameamini, msitangulie mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wala mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yakawa maamuzi yenu yako mbele ya muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala na muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wala yaf'alu dhalik illa man ittasafa bihadhihi as-sifat, as-sifat al-imaniyya was-sifat al-islamiyya, sifa za kiimani za Kiislamu. Kadhalika ibadallah, yaqulu rabbuna subhanahu wa ta'ala, anasema pia Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala katika kutahadharisha kumkhalifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa anna dhalika dhanbun adhim, na kwamba hilo ni dhambi kubwa, wa maaluhu ila an-nar wal iyadh billah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, basi watahadhari wale ambao wanakhalifu amri yake Mtume alayhi salatu wassalam, an tusibahum fitna, isije kuwapata wao fitna, ay shirk wal iyadh billah, au yusibahum adhabun alim, au ikawapata wao adhabu kali. Kadhalika anasema jalla fi ula, anasema pia Allah subhanahu wa ta'ala fi al-ayati al-mutaqaddima, katika aya tuliyotanguliza mwanzo wa khutba, waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, na yeyote mwenye kumkhalifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kumbainikia yeye uongofu, wayattabi' ghayra sabili almu'minin, kisha akaifuata isiyokuwa njia ya waumini as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, nuwallihi ma tawalla, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, tutamuongozea huko anapoelekea, wanuslihi jahannam, tutamfikisha yeye katika jahannam, wasaat masira, na imekuwa mbaya kwa mafikio hiyo jahannam. Allahumma inna na'udhu bika min jahannam. Ibadallah, idha kana al-khatb ala ma sami'tum, ikiwa jambo ni kama tulivyolisikia, wa anna mutaba'ata rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mutaqallibun, Baina al-iman wa kufrin billah subhanahu wa ta'ala au fisqin, ikiwa jambo linazunguka baina ya hapo, ima kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au kuingia katika madhambi makubwa na huenda ikapelekea katika shirki au kufru, wal iyadh billah. Kadhalika ikiwa hali hizo mbili hazina isipokuwa pepo kwa yule mwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au moto kama tulivyosikia katika ayat kwa mwenye kumkhalifu Mtume alayhi salatu wassalam, wal iyadh billah. Innahu tabayyana lana, itabainika kwetu sisi uwajibu wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hakuna namna, kwa sababu kumfuata yeye alayhi salatu wassalam ndipo kwenye kuifahamu hakika sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala na kuitekeleza vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala kutekelezwa. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wal mawa'idh wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa man tabi'a hudahu ila yawmiddin, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ni wajibu kwetu sisi kushikamana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwani katika kushikamana na mafunzo yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiyo kufika salama katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo kuyafikia salama makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kumwabudu yeye aliyoyawajibisha kwa waja wake. Na kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hatari yake ni kubwa, kwani isipomuingiza mtu katika kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpinga na kupinga mafunzo yake, basi hakumsalimishi mtu na kuingia katika madhambi makubwa, na tunamuomba Allah atukinge na madhambi. Ikhwata al-iman, lazima tujue ni zipi sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ili tuzifuate, na ni ipi mizani sahihi ya kisheria ya kuzitambua sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ili tusiziwache. Fa inna sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam hiya kullu ma sahha anhu salawatullahi wa salamuhu alayhi min aqwalihi wa af'alihi wa taqriratihi, wa kullu ma tarakaha alayhi salatu wassalam ma'a qiyam al-muqtada lahu wa 'adam al-mani' minhu. Yote haya ni katika mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yenye kuwajibika kwa waja wote kuyafuata, na kupinga chochote katika misingi hii yenye kuthibitisha sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam ma'al ilmi bih, pamoja na kufahamu sahihi wake, dhambun adhimun wal iyadh billah. Hayo ni madhambi makubwa na tunamuomba Allah atukinge nayo. Hapana budi kufahamu ya kwamba miongoni mwa sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni yale aliyoyaacha Mtume alayhi salatu wassalam, pamoja na kupatikana sababu ya kuyafanya katika kipindi chake na pasi na kuwepo kizuizi chochote. Kuyaacha kwake alayhi salatu wassalam dalilun ala sunniyati tarkihi fi ummatihi, ni dalili ya wazi ya kupasa kuyawacha pia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wafuasi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika umma wake baada yake. Ibadallah, tusipouthibitisha msingi huu, na yule ambaye anaupinga msingi huu atakuwa amejiweka Katika mahala dhaifu penye kumzuia yeye kukanusha mengi katika mazushi ambayo yanapatikana katika dini ya Allah hivi leo, kwani yako mengi yenye kufanywa hakuyafanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala hakuamrisha kuachwa. Aliyawacha alayhi salatu wassalam kwa makusudi, si kwa kutoyafahamu, wala hakuyawacha kwa kughafilika. Ameacha kwa makusudio kwa kuwa si katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na msingi huu umethibiti kwa Qur'ani na Sunna wa ijma'i ahli al-ilm. Ziko katika ayati zenye kujulisha wazi juu ya msingi huu tukufu. Kadhalika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam min al-ahadithi al-kathira zenye kujulisha kuthibiti msingi huu madhubuti. Kadhalika mapatano ya wanawachuoni juu ya kuthibiti kwake. Kwa hivyo ni lazima kuwa na uangalifu wa hali ya juu juu ya yale yote ambayo yanafanywa hakuyafanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni lazima tuangalie, je, yanafanywa kwa kuwa imepatikana sasa sababu na haikupatikana wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au kimeondoka kizuizi ambacho kilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa illa ibadallah fa bid'atun muhdathatun, ni bid'a yenye kuzushwa, na bid'a zote ni upotevu, na kila upotevu mahali pake ni motoni. Allahumma inna nas'aluka athabat wa nas'aluka ar-ridha wal afafa wal ghina. Allahumma ihdina ila siratikal mustaqim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه، واغفر لنا وله يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه